Ukatili wa kijinsia umetajwa kuwa tishio wilayani Kiteto mkoani Manyara. Hali hii imesukuma serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutumia mbinu mbalimbali kuelimisha umma juu ya madhara ya ukatili. Wakati wanawake wakiwatuhumu wanaume kufanyiwa ukatili, wanaume nao wamewatuhumu wanawake kwa kufanyiwa ukatili.
Tunapigwa, yaani tunapata manyanyaso ya kila aina ndani ya ndoa zetu na hata nje ya ndoa.
Wanaume pia tuna mpango wa kuweka chama cha wanaume wa kutetea ukatili dhidi ya wanaume.
Wakizungumza mbele ya kamera ya Mahaasin TV, Rukia Ndorosi na Hassan Konki wanatuhumiana kwa nyakati tofauti juu ya ukatili wa kijinsia.
Wanawake kwa kweli tunanyanyasika sana, tunapigwa, yaani tunapata manyanyaso ya kila aina ndani ya ndoa zetu na hata nje ya ndoa.
Wakati unapoambiwa kwamba wanawake wanafanyiwa sana ukatili, pia na wanaume wapo wanaofanyiwa sana ukatili na wanawake. Inategemea ndani ya nyumba wewe na huyo mwanamke mnaishije, na inategemea na jamii yenyewe inazungumzaje hayo wanawake, na inategemeana na kwamba kitu kinachofanya watu wanapigana au wanafanyana ukatili ni lugha.
Mwadawa Ali ni mwangalizi wa haki za binadamu wilayani Kiteto mkoani Manyara. Anakiri kuwepo kwa ukatili wa kijinsia huku Juma Nyeresa akionyesha kuwa watoto wanaathirika kwa kiwango kikubwa kwa kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Zingatia baadhi ya mila kama Wamasai wanawafunga wanawake kamba na kuwapeleka porini na kuwapiga. Ukiangalia mimba za utotoni, wanaume wamekuwa wakiangalia maslahi, wanawaoza watoto wao na watoto wanashindwa kwenda shule. Matokeo yake na wale wanaokwenda shule wanashindwa kusoma kulingana na mazingira, wanapata mimba za utotoni.
Kuta wanachukuliwa watoto wanaenda kuchunga zile ng'ombe kule, wengine wanakuwa wameshaanzishwa shule, wanatolewa mashuleni, wanapelekwa kuchunga, wengine wanaolewa. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa kisheria tumetengeneza programu maalumu, tunaenda kutoa ile elimu ya mtoto kule kwenye mashule.
Kutokana na hali hiyo, jopo la wanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu limewasili wilayani Kiteto mkoani Manyara kutoa msaada wa kisheria kwa kushirikiana na wasaidizi wa kisheria wilayani Kiteto.
Na tumekuja Kiteto kwa sababu maalum. Moja ni kwa sababu ni eneo la mradi, kwamba Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinafanya mradi wa wasaidizi wa kisheria. Lakini pili ni kwa sababu ya changamoto zilizopo Kiteto ambazo zinajumuisha migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na mambo ya mila. Kama tujuavyo, wakazi wa Kiteto ni pamoja na kabila la Wamasai ambao wanaendeleza mila.
Nikiripotia Mudisha TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.